Yenyewe iko na wahudumu kidogo, sio wengi. Wakati tukija hospitali saa zingine tunakaa wakati mwingi kuona madaktari. Kwa hivyo ninaomba tuongezewe madaktari kwa hii hospitali ya Manyatta. Serikali ninaomba waongezee madaktari kwa wingi.
Na tusaidiane, tusaidie watu wetu. Kwa upande wa vitanda, vitanda ni vidogo, watu wanakuwa wengi mpaka wanakuwa wawili watatu. Kwa upande wa laboratory, laboratory yetu ni iko kidogo sana na watu ni wengi. Kwa hivyo kitu tunaomba kwa wale viongozi na mashirika waweke mikono yao kwa mifuko, waangalie kwa serikali ya national government, wafikishe huu ujumbe ya kwamba wagonjwa wanaumia kwa sababu ya ile nafasi ya kuhudumiwa ni kidogo. Tunaangazia mambo matatu katika emergency wing, maternity na laboratory. Hapo tukishasaidiwa hapo, mengine tutasema ya kwamba watu wetu watahudumiwa vizuri.
Kuna mzee mmoja anaitwa huyu mzee wa Mombasa Cement, director wa hiyo kampuni, amejitolea kwa misaada mikubwa sana kusaidia watu, lakini Mheshimiwa Governor anakuja kusema hataki misaada, na tukifika kama hospitali hii tunapata inavuja, Wamama hawana vitanda, expansion ya hospitali inafaa kufanywa, nani atafanya kama hutaki ufadhili wa watu? Hiyo ni kichozi na nuka, Madaktari wanalia, hawana kitu. Ile ward ya emergency, vijana wetu wakikata watu mapanga hapo wanaletwa pale ndogo, vitanda ni viwili, na wewe unasimama unasema hutaki ufadhili. Hiyo kweli wewe, hii Likoni iliyokupatia kura takriban wewe Sarai alikushinda sehemu zingine, Likoni ndio ulipita. Unaweza amua hawa ndugu zetu wateseke hivi na vitanda wanalala chini? Umewahi tembelea hapa na unakataa hutaki msaada? Tunakilaani kile kitendo kinachoendelea, tunamuomba Mombasa Cement aendelee na